Makabiliano. Kilikuwa kikao cha kamati ya seneti ya fedha, ila mambo yakawa kangaja, huku Seneta Sonko akikabiliana na gavana wa Nairobi Evans Kidero. Iliwabidi maafisa wa usalama kuingilia kati kutuliza hali. Hata maseneta walijumuika mambo yalipoborongeka.
I was explaining my case.
Mambo yalianza kwenda mvange pale Sonko alimkabili Kidero kwa tuhuma za mauaji.
They are murderers, killers. Hata Makalongo analipa magirlfriend yake every week. I will not withdraw. That is the reality and I've tabled even death certificates.
Lakini mwenyekiti Anyang' Nyong'o alipomkumbusha kuwa hiyo haikuwa mada ya mkutano, Sonko akabwagazani.
Una object, una object. Kama umeongwa, corruption yako peleka kwako. Peleka corruption yako kwenu huko.
Cheche za matusi zikatanda na kidogo baadaye makabiliano.
Yeah.
I am helping.
I've already written to him.
Very good.
Yes. But huyu hawezi kuniattack na hata wewe huwezi kufanya kupresent watu yangu hapa.
Sawa, sawa, sawa.
Let us proceed.
Are you going away?
No, I'm not going. Let's proceed.
But Senator
Kikao kikasambaratika.
No, but no,
Gavana Kidero alikuwa amefika mbele ya kamati hii kujibu maswali kuhusu matumizi ya fedha za kaunti ya Nairobi kwa mujibu wa ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Sonko baadaye alidai kuwa watu walio na uhusiano wa karibu na Kidero walihusika na mauaji ya mkazi mmoja wa Nairobi.
An eviction was carried by auctioneers and county goons hired by the governor. The family was thrown out. In the process, the wife was killed. I have a death certificate to confirm this. I have video clips to confirm this. I have a medical documents to confirm it is indeed true that the wife was in India for medical treatment. She had a problem. She had a heart complication. So when she was evicted, in the process, she was killed. But the guys who were hired to do the eviction, they were hired by the county government.
How was she killed?
Through the eviction process. She was roughed up, she was thrown out, she had a hole in the heart. In the process, she succumbed to maybe the injuries.
Ingawa haya yote ni madai, makabiliano kati ya viongozi hawa yanazua maswali mengi. Alex Kiarie, QTV.